Meg at Home hapa leo nitakuwa natengeneza chachandu ya nazi au kwa Kihindi inaitwa Chetnuy. Hii itakuwa ni ya fasta fasta na inaweza ikaliwa na bagia. Basi karibu uone jinsi nitakavyoandaa hii Chetnuy. Basi mahitaji yangu katika hii chachandu itakuwa ni giligilani. Kwa hiyo unaweza ukanunua fungu moja la giligilani litatosha. Nazi yako umeshaikongua vizuri, nafikiri ya nazi moja nzima itakuwa inatosha. Kwa hiyo machicha ya nazi ambao hayajakamuliwa, usije ukakamua. Vile vile nitakuwa na minti. Hii ni minti ina ladha ile ya minti. Lakini kama huna minti basi unaweza ukatumia malimao. Malimao nao yanaweka ule uchachandu chachandu. Na kama una uvivu wa kukamua malimao basi sio mbaya kutumia ya dukani. Na kwa ajili ya ladha kitunguu swaumu ni muhimu, tangawizi ni muhimu, lakini sio tangawizi yote, utaweka tu tangawizi kiasi. Pilipili kwa ajili ya kuwashawasha kidogo, bila kusahau chumvi. Basi haya ndio mahitaji yetu ya kutengeneza chachandu ya nazi. Kama unavyoona mahitaji yangu yako tayari. Nitayaweka kwenye blender afu niyachanganye. Kwa hiyo tutaanza na giligilani. Nitaanza kuweka giligilani kiasi cha kutosha. Nitafuatia na mint. Na kwa sababu mara nyingi hii chachandu inakuwa ni kidogo tu kwenye kibakuli, hamna haja ya kutumia blender kubwa, ndio maana natumia tu haka ka blender kangu. Kwa hiyo nimeweka minti. Unaweza ukaona vitunguu saumu sijavitwanga kwa sababu tutaviblender. Kwa hiyo unakuwa hamna haja ya kufanya kazi mara mbili mbili, kutwanga, kublender. Kwa hiyo nimeshavikatakata tu, vitachanganya kwenye blender. Nitaweka tangawizi kidogo, alafu nitakamulia limao. Kukamua huku nako ni issue. Lakini wanasema ukitumia limao halisi ni vizuri kuliko kutumia malimao ya dukani. Kwa hiyo kila kitu kinakuja na price, yeah. Lakini ukiponda ponda limao kabla hujaanza kukamua inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo nimeshaweka limao langu. Sasa nitaweka chumvi kidogo. Nitaweka nazi yangu. Jamani, ningekuwa nitumie kijiko, nitumie kijiko cha chumvi. Kwa hiyo nitaweka nazi, alafu nitamalizia na pilipili kidogo. Hii ni ya watu wakubwa, watoto mkae mbali. Kwa hiyo unaweza mkaona mchanganyiko wangu ndio huu wote, nimechanganya kila kitu kwenye blender, alafu nitaweka maji. Kwa hiyo maji utaweka kutokana na kiasi ulichotumia, vitu vyako ulivyotumia, kwa sababu hautaki chachandu yako iwe ya maji sana. Kwa hiyo nitaweka maji, kwa mfano hapa ni kikombe kimoja, alafu nitaangalia. Nitafunga blender hapa kuanza kazi. Hakikisha kila kitu kimechanganyikana vizuri. Niangalie uzito wake. Naweza sio, imekuwa nyepesi kidogo, ngoja niongezee, nimalizie nazi yangu. Naweza nikamalizia na hizi giligilani. Sasa Sasa nitaanza kuandaa bagia zangu za kulia na ile chetnuy. Kwa hiyo ukitaka kujua jinsi ya kutengeneza huu mchanganyiko, cheki video yangu katika Meg at Home, nimeandaa video ya jinsi ya kutengeneza bagia. Basi kama unavyoona bagia zangu ziko tayari, na ukitaka kujua jinsi nilivyotengeneza hizi bagia, angalia video yangu ya jinsi ya kuandaa bagia. Na chetnuy yangu pembeni inapendeza kweli kweli. Basi kama ulivyoona jinsi ya kutengeneza chetnuy au chachandu ya nazi ni rahisi. Unachanganya kila kitu kwenye blender, chetnuy yako iko tayari. Basi naamini utakuwa umejifunza jinsi ya kutengeneza chetnuy ya nazi. Inapendeza kweli. Basi kama umeipenda hii video, like na pia usisahau ku subscribe kwenye channel yangu ya Meg at Home. Inanoga kweli kweli. Bye bye.